Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Leo ninakwenda kufundisha hatua 7 za kiimani za kubatilisha agano la mauti dhidi ya ndoa na familia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 30. Nitasoma kwa uchache sana. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akawapiga Israeli. Mstari wa 14. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Israeli watu 70,000. Mstari wa 17. Basi Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, e Bwana Mungu wangu, uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako hawa wapigwe. Mstari wa 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alionena kwa jina la Bwana. Mstari wa 24. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitakinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitawatwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa unzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 27. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga alani mwake tena. Watu wote tuseme amina. Tunaiona taifa ama tunaiona familia ya Israeli ambayo iliundwa na watoto 12 ambao wanaitwa wana wa Yakobo. Andika hivi: taifa la Israeli linaundwa na watoto 12 wa mzee Yakobo. Kwa unapoongelea Israeli inaanzia kwenye familia. Taifa la Israeli kabla alijawa taifa limeanza kuwa familia. Kwa kama tunataka kulielewa taifa la Israeli, lazima tuanzie kwa babu yao anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipokuwa ameitwa na Mungu, Bwana akamwambia toka katika jamaa yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kwa Ibrahimu akamuoa Sara au Sarai. Kwa tukitaka kuiangalia familia ya Ibrahimu, tunaiangalia kuanzia hapo. Biblia inasema Ibrahim akiwa na miaka 75 alioa. Usiniulize kwa nini alichelewa kuoa, mimi sijui. Akamuoa Sara.
Wakakaa naye miaka ya kutosha 25 bila mtoto. Wakati Ibrahim ana miaka 100 ndipo akazaliwa Isaka. Kwa kiangalia ndani ya familia ya Ibrahim kuna roho ya kuchelewa kupata watoto. Ibrahim akakaa miaka 25. Ukienda Mwanzo sura ya 15, Ibrahim anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ninazeeka, sina hata mrithi. Bwana akamwambia Ibrahim, nijengee madhabahu. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Bwana akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Ibrahim akatoa sadaka mbele za Mungu. Bwana akafanya na Ibrahim agano. Akamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mwingi. Ibrahim akapokea agano toka kwa Mungu. Ibrahim akapokea ahadi toka kwa Mungu kwamba atazaa. Ukienda Mwanzo sura ya 18, Bwana akamtembelea Ibrahim, akamtokea tena Ibrahim. Siku ile walikuja malaika watatu. Wakati wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, wakapita kwa Ibrahim. Wakamwambia, majira kama haya mwakani mkeo Sara atakuzalia mwana. Biblia inasema Sara akasikia akacheka, kwa sababu umri wake umeenda. Majira yalipotimia akazaliwa mtoto akaitwa Isaka. Isaka maana yake kicheko. Bwana akaleta furaha ambapo hapana furaha, kwa sababu Ibrahim na Sara walimwamini Mungu aweza kufanya. Sara akiwa na miaka 90, Ibrahim akiwa na miaka 100 akazaliwa Isaka. Mwanzo sura 22, Bwana akamwambia Ibrahim hamtoe Isaka. Akamwambia nenda mahali nitakapokuonyesha. Bwana akamwambia umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakapokuambia. Kwa Ibrahimu akaenda mpaka mlima Moria, akajenga madhabahu kwenye mlima Moria. Mahali pale wakati anataka kumtoa Isaka, ndipo Bwana akampa mwana kondoo badala ya Isaka. Baada ya miaka kadha wa kadha, ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 24, Isaka anaoa. Leo naongelea familia. Isaka akamuoa Rebeka akiwa na umri wa miaka 40, naye akakaa miaka 20 bila kupata mtoto. Mwaka wa 20 ndipo akazaliwa mapacha Esau na Yakobo. Mwanzo sura 24 anaoa. Mwanzo sura 25 kuanzia mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 28 wanazaliwa Esau na Yakobo. Baba yao na mama yao walikaa miaka 20 bila kuzaa. Kwa hapa tunamuona Ibrahim alichelewa kupata mtoto na Isaka akachelewa kupata mtoto. Mwanzo 26 kukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Kwa hiyo Ibrahim alikabiliwa na njaa na Isaka mwana akakabiliwa na njaa. Ibrahim akaenda Misri, kitabu cha Mwanzo sura ya 13. This is a Bible. Ibrahimu alipofika Misri akamwambia mke wake ajifanye dada ili apate neema ya kupata chakula, kupata marupurupu huko kupitia mkewe. Isaka, Mwanzo 26, akakutana na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za babaye. Angalia Biblia yako, Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 22. Naye akaenda Gerari. Alipofika Gerari, naye akamwambia mke wake ajifanye dada ili apate chakula. Baba muongo, mtoto muongo. Baba kachelewa kupata mtoto na mtoto kachelewa kupata mtoto. Baba ana hali mbaya ya kiuchumi na mtoto ana hali mbaya ya kiuchumi. Uvuvio wa roho chafu. Mchungaji, unataka kutuambia nini? Biblia ni takatifu kuliko wewe.
Mahali ambapo familia ilikuwa na matatizo, Biblia haikuficha. Kwa hiyo Ibrahim alikosea na Isaka akakosea. Lakini nataka uone roho fatilizi zinavyoweza kutoka kwa baba zikaenda kwa mtoto, zikaenda kwa mjukuu. Utanielewa baadaye. Leo naongelea familia. Kwa baba muongo na mtoto muongo na mjukuu muongo. Babu haidanganya, mtoto kadanganya na mjukuu kadanganya. Andika roho fatilizi zinazofanya mtu achelewe. Naongelea habari ya familia. Kachunguze kwenu nini kinawatesa. Yakobo naye akadanganya, akajiita Esau ili apate mali. Ibrahimu naye kadanganya, kamuita Sara dada ili apate mali. Isaka kamuita Rebeka dada ili naye apate mali. Uongo ni ule ule. Saa ya njaa wanadanganya kama ngazi. Kwenye familia usipoangalia unaweza usiingie Kanani. Nimeanzia kwa Ibrahim, nimekuja kwa Isaka, nipo kwa Yakobo. Biblia inaonyesha familia ya Ibrahim ilivyokuwa na matatizo. Baadaye mzee Yakobo naye akazaa watoto. Wakati ameenda kuoa, akalipa mahari kwa ajili ya Lea, kwa sababu naye ni muongo, naye wakamchinjia kwa uongo uongo vile vile, wakamdanganya naye akapewa mke wa uongo. Alikuwa analipa mahari kwa ajili ya Raheli, akapewa Lea. Alidanganya naye akadanganywa. Wakachinja mbuzi, wakamdanganya baba yao Yusufu kafa, kumbe Yusufu yuko hai. Roho ile ile ya udanganyifu inatembea. Kwa kama unafikiria utaombewa kimazingaombwe zingaombwe, hapana. Yako mapando yamo ndani ya familia, ndilo zuio, ndio inalokukwamisha mapando. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Familia yenu inakabiliwa na nini? Tumesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Tunaiona familia ya Israeli ikiwa na matatizo. Wana hawa wa Israeli hawa wametoka nchi ya Misri, kizazi cha nne cha Ibrahim, wamerudi katika nchi ya ahadi. Tumesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 7, mstari wa 14 na mstari wa 24 mpaka 30. Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi. Shetani sio malaika. Kwa wazo la Daudi kuwahesabu wana wa Israeli lilitoka kwa shetani. Kwa hapa familia ya Israeli chini ya Daudi inahudumiwa na shetani badala ya Mungu. Akamshawishi Daudi, akaleta wazo. Biblia inasema jambo hili likawa baya machoni pa Bwana. Bwana akaipiga Israeli kwa ugonjwa unaitwa tauni. Daudi akaenda mbele za Bwana akamwomba Mungu, analia. Anamwambia, Baba, nimekosa. Mwanzo anasema Daudi akashawishiwa na shetani, ndio wazo lilipotoka. Lakini Daudi akaenda mbele za Bwana, anamwambia, Baba, nimekosa. Isaya 28:18, Bwana anasema agano lenu mliloagana na mauti, mliloagana na shetani litabatilishwa hilo agano. Mwanzo Isaya 28:18 litabatilishwa. Maana yake wazo ambalo Daudi alilipata halikuwa wazo la amani, halikuwa wazo la uhai, lilikuwa ni wazo la mauti. Wakafa watu 70,000. Isaya 28:18. Wakafa watu 70,000. Biblia inasema Daudi akaomba rehema. Kwa wewe baba, wewe mama, ukishagundua ndani ya familia yenu, ndani ya ukoo wenu, ndani ya uzao wako kuna roho inafuatilia, kabla ya mambo yote anza kuomba rehema.
Daudi akasema, Bwana nimekosa, Bwana nimekosea. Kwa kanuni ya kwanza itakayokusaidia kuitoa familia yako kwenye lango la mauti na kuzimu ni le kuomba toba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:14, akaomba toba, akasema Mungu nimekosa mimi. Inawezekana kabisa ulishawishiwa na shetani ukafanya mambo ambayo hayapo, lakini leo yapo ndani ya familia. Farao anamwambia Ibrahim, kwa nini umetudanganya kwamba huyu ni mkeo? Kwa nini umesema huyu ni dada baada ya kusema ni mkeo? Umetudanganya. Abimeleki anamwambia Isaka, kwa nini umetudanganya? Kilichosababisha wadanganye njaa. Leo wangapi mnadanganya kwa ajili ya njaa? Mko wengi hapa. Ukiwa na njaa wakwambia wewe umeokoka, unasema hapana, mimi nampenda Yesu. Wanakwambia hii kazi haihitaji watu wa Yesu Yesu. Unasema wa kwanza ni mimi hapa, si wa Yesu Yesu. Bwana anasema ukinikana mbele za watu, nami nitakukana mbele ya Baba yangu, nami nitakukana mbele ya malaika. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa mwovu. Biblia inasema uwe tayari hata kufa. Wakristo wengi ikifika saa ya mkate wanageuza jiwe kuwa mkate. Matokeo yake wameingiza familia zao kwenye maroho machafu. Ukila chakula cha Farao umeibeba roho ya Farao. Ukila chakula cha Abimeleki umekula roho ya Abimeleki. Farao alileta mahali kumuoa Sara. Abimeleki alileta mahali kumuoa Rebeka. Soma vizuri Biblia. Farao akamchukua Sara kuwa mke wake, mke wa Ibrahimu yule, mke wa agano. Huyu bwana akamtenda mambo ya hiana, usaliti. Kwa leo tunapoenda kuombea familia, familia yako iko wapi? Inawezekana hili iliyoko kwenu ni sababu ya makosa ya babu yako. Babu yako aliua mtu, baba yako akaua mtu, na wewe utaua mtu usipotubu. Kasome kitabu cha Mwanzo 34. Lawi na Simeoni wana wa Yakobo wakaua mtu, wakaua watu. Nenda Kutoka sura ya kwanza na sura ya pili. Biblia inasema mtu mmoja wa kabila la Lawi akaoa mwanamke wa kabila la Lawi, akazaliwa mtoto anaitwa Musa. Nenda Mwanzo 49, angalia baraka ya kabila ya Lawi na Simeoni. Mzee Yakobo wakati anakufa alitamka baraka iliyobeba laana. Mwanzo 49 tusome kuanzia mstari wa 5. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao na silaha zao ni jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Simeoni na Lawi ni ndugu. Bwana mahali hapa tunamuona anatufundisha kitu. Twende Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa nyumba ya Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Ukisoma hii sura ya pili inaongelea kuzaliwa kwa Musa. Baba yake Musa ni Mlawi, mama yake Musa ni Mlawi. Baraka yao ya Lawi iko Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi wa 8. Mzee Yakobo anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, fahari yangu isiingie katika kusanyiko lao. Maana yake kabila hili la Lawi kilichokuwa kinalitesa ni hasira ya kuua.
Naenda kwa Musa sura ya pili hiyo hiyo na kufundisha kitu cha toba. Mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Musa akaua. Babu yake aliua. Kwa roho hii ya kuua inatembea ndani ya familia. Wakolosai 1:13. Biblia inasema Bwana alituokoa toka nguvu za giza. Zipi? Kwa kuna familia ambazo zinafuatiliwa na roho. Bahati mbaya watu waliookoka wameshindwa kuelewa Mungu aliwakuta wapi. Babu yako ni nani? Bibi yako ni nani? Alikuwa na roho gani? Na wewe una roho gani? Wajukuu zako wana roho gani? Watoto wako wana roho gani? Ndicho ninachokifundisha. Kuna vitu ambavyo lazima ving'olewe, na mwenye kuving'oa ni yule ambaye ana jicho la rohoni. Ulevi ni roho, ukahaba ni roho, umaskini ni roho, utasa ni roho, kiburi ni roho, hasira ni roho, wizi ni roho, uongo ni roho. Kwa hapa tunamuona Musa anaua. Kaipata wapi roho ya kuua? Kwa babu yake anaitwa Lawi. Kutoka sura ya 3, Mungu alipomuita Musa akamwambia vua viatu. Wengine nafikiri ni viatu vya miguuni. Bwana anamwambia Musa, vua hasira, itakuzuia usiende nchi ya ahadi. Kaangalie Musa akaenda Misri, akawaleta wana wa Israeli. Alipoenda kwenye mlima Sinai, anashuka akakuta jamaa ametengeneza visanamu, akatupa amri 10 za Mungu chini, hasira. Kamwangalie Musa huyo huyo wakati anakwenda kwenye maji ya Meriba, Mungu anamwambia uambie mwamba, akapiga mwamba, hasira. Mungu akamwambia imetosha baba, wenye hasira kama wewe hawaingii Kanaani. Akamwacha ng'ambo, Musa akafa akazikwa. Nachofundisha nini hapa? Unaweza ukakosa mme wa kukuoa kwa sababu ya tabia, si kwamba hujaokoka, ila mtu anajua kimbembe hiki nakipeleka wapi, kimbembe hiki nakipeleka wapi. Uokovu unao na tabia ya kuzaliwa unayo. Anasema mvueni kwa habari ya mwenendo wenu wa zamani mliourithi toka kwa baba zenu. Waefeso tulisoma sura ya 4. Bwana anasema vueni. Wanavua nguo, vueni kwa habari ya mwenendo wenu. Kwa uokovu maana yake ni kuvua maroho yako. Maroho unayo japo naimba, unayo japo nanena kwa lugha, unayo japo nahubiri. Leo yavue twende mbinguni kwa Baba. Umeshindikana si kwa sababu umerogwa. Muundo wako, muundo, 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 udongo uliokubumba ni tatizo. Kwa ndani mwako kuna roho wa Mungu, na ndani mwako kuna mjomba kaka, kuna shangazi kaka, kuna babu kaka, kuna mpaka na ugoro. Kwa leo tunapoombea familia, tuziombee tokea kwenye originality yake. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi 13. Anasema nenda kaiambie Yerusalemu, asili yake ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanani. Mama yake alikuwa Myebusi. Anasema Yerusalemu alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa. Mungu anaiangalia Yerusalemu, anaona ni ya Kikanani Kanani, ni ya Kigirigashi Girigashi, ni ya Kiyebusi Yebusi. Ezekieli 16, andika mstari wa kwanza hadi wa 16. Tabia za Kikanani ziliingiaje Israeli? Tabia za Wayebusi zimeingiaje kwenye nyumba ya wana wa Mungu? Mungu aliposema wavue, hawakuvua. Zaburi 106 35 mpaka 48. Wakajichanganya na watu wa mataifa.
Wakazitumikia sanamu zao, wakatoa watoto wao kwa mashetani. Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 48, soma. Watu hawa wameokolewa, wako nchi ya ahadi, lakini walipofika hawakuangamiza vya Wakanani, wakajishikamanisha na vya Wakanani. Hizi ndoa zimetuingiza kwenye miungano ya ajabu sana. Unaenda kuoa, unaenda kuolewa, unaolewa na mtu mwenye mizimu. Kabadili dini, hajabadili roho. Kuna tofauti ya kubadili dini na kubadili roho. Mungu ni roho, miungu ni roho. Dada mmoja akampata kijana mmoja wa kiume, kashaomba aone wa kumuoa, akatokea jamaa mmoja wa dini yake fulani. Akamwambia, bwana sikiliza, pale kanisani kwetu huwezi ukanipata, hamia kwetu. Yule kijana akamwangalia dada toka chini mpaka juu, akaona figa hii inalipa. Akaja kanisani, watu wa kuokoka wangapi? Akatoka. Fuata nyuki ule asali. Sare ya toba ikapita, watu hawana habari. Baada ya miezi 6, kijana anaenda kwa mchungaji, nimeona. Umeona? Nani? Dada fulani. Si ndiye alikuleta hapa? Huyo ndio umemwona? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Nikaa nimeshaelewa hapa napigwa bao, lakini ngoja nitulie kidogo. Kakuleta yeye mama yako wa kiroho au dada yako wa kiroho. Leo dada yako wa kiroho kawa dada wa sketi tena. Nimeona. Baadaye nikajua tayari wameshanizingira, wana na kikosi cha mizinga. Kwa nilipogundua kwamba wameshanizingira, na mimi nikakubali kuzingirwa. Mwewe wa pole kama njiwa, wajanja kama nyoka. Unaweza ukaja kunidanganya, mimi naelewa unanidanganya, mimi baba. Naelewa kabisa hapo unanipiga bao, lakini kwa sababu ya umri wako nakuacha tu. Baada ya muda akaja na meremeta, akafungishwa ndoa. Hamna tabu, funga. Sina sheria ya kukataa pale. Kaona. Sasa mimi nilikuwepo wakati anaona. Inawezekana kaona vingi. Haleluya. Baada ya miezi 3 ya ndoa anarudi. Dada jicho la hivi kashapondwa vizuri. Ambia mchungaji, siku ile ile yani muni jamaa alikuwa na mzinga wa konyagi. Namuuliza, akaambia ulinifuata mwenyewe, ulinipenda mwenyewe nilivyo, tulia. Na mimi nikamwambia mwanangu, kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea, hebu tulia kwenye ndoa. Asiyefunzwa na mamae, ulimwengu upo baba, nakufundisha tu. Kwa mtu anaweza akabadili dini, akatoka A akaenda B, lakini roho ni ile ile. Kwa Bwana anapotuokoa anataka tuwe transformed, tubadilishwe. Utu wako wa kale ugeuze kuwa mpya. Ndio maana ya msalaba. Sasa wewe unaweza ukawa unatubia vitu vidogo vidogo hivi. Kung'oa roho inayokutesa sio kazi ndogo. Wana wa Israeli waliokolewa toka Misri, lakini Misri haikutoka moyoni mwao. Kimwili wako Kanani, kimwili wako jangwani, lakini Misri iko moyoni mwao. Musa anakwenda kwenye maombi, anafikiri wale ni wenzake, karudi chini kakuta wametengeneza bonge la ndama, wanaabudu. Ni kijana yule yule, ni binti yule yule. Saa moja anasikiliza mziki wa dunia, saa ya pili anamsikiliza Bwana ni bebe. Kwa Daudi akasema, nimekosa mimi, familia hii naomba uirehemu. Ya pili. Kwa kanuni ya pili, jenga madhabahu kwa ajili ya watu wako baada ya kubomoa madhabahu zilizofanywa chini ya agano la mauti na kuzimu. Narudia, jenga madhabahu kwa ajili ya watu wako baada ya kubomoa madhabahu zilizofanywa chini ya agano la mauti na kuzimu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana akamwambia Daudi, nenda kaniinulie madhabahu. Daudi akaenda kwa Arauna. Kwa Arauna ndipo kwenye mlima Moria alipojenga Ibrahim madhabahu. Arauna alikuwa Myebusi, mlima Moria ulikuwa unamilikiwa na Wayebusi, wenyeji wa Yerusalemu walikuwa ni Wayebusi. Daudi akaenda akanunua lile eneo, Pale pale ilipo madhabahu ya Ibrahimu, akajenga madhabahu pale pale kwa ajili ya kushikamanisha taifa la Israeli kwa imani. Biblia inasema Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu Daudi, akaliitia jina la Bwana. Maana yake hii familia anaitoa kwenye madhabahu ya miungu, anaishikamanisha kwa Mungu aliye hai. Nataka niseme nini hapa? Nisikilize vizuri. Ukiokoka ukagundua makosa yalifanywa kimaagano, babu zako walijenga madhabahu, kabla ya kubomoa madhabahu, kwanza jenga madhabahu, kwa sababu madhabahu unayoenda kuibomoa ina watu chini yake walioshikiliwa kiagano. Madhabahu unayoenda kuibomoa ina watu chini yake waliowekwa huko vizazi na vizazi. Usiwabomoe wakiwa huko. Kitabu cha Yoshua sura ya 2. Rahabu kahaba alipomwamua kumwamini Mungu wa Israeli, alipotaka kubomoa madhabahu ya Wakanani, aliwafata wale wapelelezi, akawaambia, naomba mniapie kwamba kabla hamjabomoa madhabahu ya Yeriko, mtamhamisha baba yangu, mtamhamisha mama yangu, mtamhamisha dada yangu, mtamhamisha kaka yangu, mtahamisha na mali zao zote. Na wewe kabla ya kubomoa madhabahu, muhamishe baba yako, andika. Muhamishe mama yako, andika. Muhamishe anayekuhusu. Usiwabomolee kwenye madhabahu. Madhabahu inamiliki watu, madhabahu inamiliki uchumi. Usipoama kwanza, nimefundisha Biblia Yoshua sura ya 2, kasome yote. Ukienda Yoshua sura ya 6, wakati wamefika Yeriko, kabla ya kubomoa, Yoshua akasema, kamtoeni Rahabu, katoeni na watu wa nyumbani mwake wote. Lakini leo wewe ukianza kubomoa madhabahu, haujali nani yupo kule. Unaanza madhabahu ya Wahaya, na baba yako Muhaya, mama yako Muhaya, mjomba wako Muhaya. Unapozibomoa zikabomoka, maana yake jiandae kwenda kuzika. Kwa lazima wale wanaokuhusu uwahamishe. Ufunuo sura ya 6 kuna kitu cha msingi. Na alipofungua madhabahu, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11, anasema, na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao, roho zao, roho zao waliochinjwa. Kwenye makabila yetu kuna madhabahu, kwenye familia zetu kuna madhabahu, kwenye koo zetu kuna madhabahu. Kabla ya kuzibomoa, tuhamishe watu na mali zao. Kutoka 12, nafundisha mwenye imani. Wana wa Israeli walipokwisha toa sadaka ya Pasaka. Pasaka ni sadaka, Pasaka sio sikukuu. Walipotoa sadaka inaitwa Pasaka. Bwana akaihukumu miungu iliyokuwa inashikilia watu kiroho, kimwili na kiuchumi. Isikilize. Wana wa Israeli waliweka chini ya miungu ya Misri wao wenyewe kwa kufanya agano. Waliingia kwenye agano walipomuuza Yusufu kwa Wamisri kwa vipande vya fedha. Wakamuuza Yusufu. Yusufu ni nani? Nenda Mwanzo 37. Wakamuuza Yusufu kwa Wamisri, wakalipwa fedha, wakalipwa mali, wakaoa, wakaolewa, fedha ikalipwa, hakuna deni pale. Wale jamaa wakaweka ndururu mfukoni, Yusufu akaenda. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alinajisi kitanda cha baba yake, haki ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena na saba ilihesabiwa Kwa kuifata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa ndugu, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa Israeli wakati wanamuuza Yusufu, waliuza lango la Israeli. Yusufu ni lango la familia. Kwa watoto wako liko lango. Kwa haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa kwa Yusufu, japo ni mtoto wa 8. Na waliomuuza walikuwa wanajua, walikaa kikao. Walikaa kikao wanajua. Na huko kijijini wamekalia kikao wanajua. Ukiona unarogwa, hawakurogi wewe, wanaroga ulichobeba. Ukiona watu hawalali, jua ediri, una kitu umebeba, watu wanakiona. Mwanzo 39, nafundisha familia. Mchungaji, ndugu zangu wanaendea kwa waganga, dili wewe. Mchungaji, watu wananiendea kwa mganga, una dhahabu ndani wewe, bahati mbaya hujielewi. Ukiona urogwi, huna kitu wewe. Wakakaa kikao, Mwanzo 39, wakasema yule bwana ndoto, bwana fedha, bwana tajiri, bwana anakuja. Wakaona kwa mbali, wakaroga future yake, wakaiuza. Yusuf akaondoka na mkoba wa hela, na mkoba wa chakula, na mkoba wa baraka, akaenda kwa Potifa. Kasome Mwanzo 39. Potifa ana macho ya kiganga na kichawi, akagundua dili, akamfanya kwa project manager. Biblia inasema Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusuf. Potifa anaona, kaka zake hawaoni. Kuna watu wanamchukulia mchungaji wao poa, kuna mwingine anaona mchungaji wake ana ufunguo. Mwanzo 41, Farao akampata Yusuf yule aliyeuzwa, akafika ikulu, kiti kikamwona. Farao akawaambia wachawi, akawaambia waganga, akawaambia wanajimu, weka mikoba chini, kashakuja mwenyekiti. Nataka nikutie moyo leo baba, wewe mama uliyefunikwa, uliyezikwa, kesho kuna kiti chako wanakuachilia kwa jina la Yesu, utakwenda kukaa. Tangu auzwe anafika kwa Farao mwaka wa 13. Farao alipomuona wakasema, na tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Watu walizoea kutawaliwa na mwenye mizimu, kaja mwenye roho wa Mungu ndani. Na jioni ya leo majira yamefika, saa imewadia, wenye roho wa Mungu watatawala nchi hii, wenye roho wa Mungu watatawala uchumi, wenye roho wa Mungu watatawala mitaa, wenye roho wa Mungu watalitawala bunge, wenye roho wa Mungu wataitawala Tanzania. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Saa yaja, hatutaongozwa na wachawi, tutaongozwa na wenye roho wa Mungu. Nasema saa yaja, waache washike tunguri, waache washike tunguri. Nasema waache washike tunguri. Inua mikono yako mshangilie Bwana majeshi. Yusufu akapewa nafasi. Maana yake nini? Wale waliomuuza wakapigwa na njaa. Walimuuza Yusufu Kanani kukawapo na njaa, kwa sababu Yusufu ni chakula. Kwa walipochinja, maana yake uhai wa Yusufu ukafunikwa na damu ya mbuzi. Ili watoke utumwani Misri, Mungu anawadai damu walioimwaga siku wanaingia. Nisikilize, Mwanzo 37, 39 naenda mpaka 41. Wakati wanakula wakapata mawazo ya kumuuza Yusufu kwa kile chakula walichokuwa nakula. Ndiyo zaka, leteni chakula ghalani mwangu, Leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Wakaketi wanakula, ndio wanapata mafunuo. Unapotoa zaka, ndani mwake kuna ufunuo mpya. Ukumbuke kwenda Misri ni agano. Liko Mwanzo 15. Linatekelezwa. Mungu anatoa ahadi wakati Ibrahim amechinja. Mwanzo 15 kuna ndama wa miaka 3, kuna njiwa miaka mingapi? Naomba uandike. Agano la kwenda Misri iliwekwa kwenye sadaka. Agano la kutoka Misri lilikuwa ndani ya sadaka. Agano la kwenda Misri lilikuwa ndani ya sadaka. Mwanzo 15. Ibrahimu anachinja wana wa Yakobo ili na wenyewe waingie kwenye agano la Ibrahim. Walichinja mbuzi. Yusuf akaenda beba agano. Kwa hawa walioingia kwa sadaka wanatoka kwa sadaka. Wewe uliingizwa kwa miungu na babu zako kwa sadaka, leo unatoka kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Sadaka inabatilisha sadaka. Wewe ukiangalia angalia, wakakaa wakala, no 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 no. Wakachinja mbuzi, no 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 no. Walitumia vitu viwili kwenda Kanani. Walichukua fedha, uchumi, wakatoa na sadaka ya mnyama mbuzi. Siku ya kutoka, kila familia ilitoa mbuzi, anaitwa mwana-kondoo wa Pasaka. Walipokwisha toa, Mungu akawarudishia na hera. Si kama unasoma Biblia, Toka 12:29. Waliingia kwa sadaka, wakatoka kwa sadaka. Waliingia kwa fedha, wakatoka na fedha. Takeni fedha kwa Wamisri. Bwana akawateka nyara. Siku wanatoka Misri hawakutoka mikono mitupu, walitoka na ndururu. Siku wanaenda kwa fedha, wakatoka kwa fedha. Siku wanakwenda kwa damu, wakatoka kwa damu. Sasa leo sisi tunakosea. Tunasema Ufunuo 5:9, damu ya Yesu imetununua. Hatujui tuliuzwa wapi. Ndio kosa kubwa. Damu ya Yesu iwe juu yetu na watoto wetu. Mathayo 27:30. Maana yake aliyefungwa kwa damu atakombolewa kwa damu, aliyefungwa kwa zabihu atakombolewa kwa zabihu. Mungu anawadai. Na hapa ndiko tumepishana leo. Sikutaka nirukeruke. Kuna mtu nitamwacha kwa sababu hakutaka kuelewa. Kwa nini Mungu hawadai damu? Walijiuza kwa damu. Anasema mwaga damu. Ile damu ikainyima miungu ya Misri uhalali wa kuendelea kuwashikilia. Na jioni ya leo damu ya Yesu inakwenda kuinyima uhalali miungu ya ukoo kukushikilia. Sasa unapoibeba damu unaipeleka wapi? Je, unauona mlango? Bwana alisema mkishachinja pelekeni sadaka kwenye mlango. Mlango mlioingilia ni wa damu na mlango mnaotokea ni wa damu. Ndio maana kupaka damu kwenye mimo ya milango. Babu zetu na bibi zetu walifanya agano la damu. Tumechinjiwa kuku wangapi? Tumechinjiwa mbuzi wangapi? Unaenda kuoa, umeshalipa mahali, ukweni wanakuchinjia mbuzi safi kabisa. Na ukitaka kuelewa yule ni mbuzi wako, nyama ikibaki wanakufungia. Wanakuambia ilikuwa ni ya kwako. Ilikuwa tunakusindikiza kwenye chakula. Kwa sababu yule mbuzi ni wa kwako, kuku ni wa kwako. Wale wanaokaa kula, wale ni watu wa miungu, hawana shida. Sasa mchungaji, mbona nilikula nao? Wao sio walengwa. Zamani bibi alinifundisha kijijini huko. Kuna mtu mmoja kwenye ukoo walikuwa wanahisi ni mchawi. Kwa bibi akatuambia mkienda akiwapa kitu msile, ila kibebe mkilete. Kwa ukitoka huko akaenda akakupa karanga, unasema nimeshiba ila nifungie. Yeye anafurahi, anajua ukifika nyumbani utakula. Ukifika nyumbani unampa bibi, bibi anakupa za kwake. Kwa sababu mlengwa sio bibi, mlengwa ni wewe. Wewe unakula za bibi, bibi anakula zako, bibi anadunda na wewe unadunda. Mmebadilishana mfumo. Sadaka ina mlengwa. Leo sadaka yake imemlenga nani? Sadaka ya Rahabu Waebrania 11:31 ilimlenga baba yake, ilimlenga mama yake, ilimlenga kaka zake, ikawalenga dada zake, ikalenga na mali zao. Haikumhusu mwananchi yoyote. Ndio maana saa ya kuokolewa iliokolewa familia ya Rahabu tu. Wanakijiji wote, wananzengo walienda na maji. Kwa sadaka yako lazima leo unapoibeba kwenye bahasha, umemlenga nani? Mwanao wa kwanza umemlenga nini? Mwanao wa pili umemlenga nini? Watu wako hawafanani brother, hawafanani. Hata kama wanapua kama yako, lakini hawafanani. Yuko mmoja ni lango la wote. Yusufu ni lango, Yuda sio lango, Yuda ni mtawala. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, lakini sio mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu, haki ya utawala Yuda. Yesu simba wa kabila la Yuda. Mwanao wa kwanza ana baraka zake, mwanao wa pili ana baraka zake. Kasome Mwanzo 49, anasema hizi ndizo baraka za makabila 12 ya Israeli, wana 12 wa Yakobo. Mwisho, tumia damu ya Yesu kwenye mlango wa kutokea. Namaliza. Ukajifunze Wafalme wa Kwanza 18. Wakati Israeli walipogarambuka wakamwacha Mungu kwa makabila yao, ili warudi, Elia alijenga madhabahu. Na juu ya madhabahu akaweka sadaka. Akamchukua ng'ombe akamkatakata vipande 12 sawasawa na makabila 12 ya wana wa Israeli. Madhabahu aliijenga kwa mawe 12, ng'ombe akamkatakata vipande 12, akaomba. Leo wewe mko wangapi kwenye familia yenu? Rahabu anasema baba yangu asife. Mbona unamchukia baba yako? Mbona unamchukia mama yako? Mbona unasema wafe wale Wagirigashi wa Yebusi wale? Hebu watoe kwanza. Mtoe baba yako, mtoe mama yako asiangamie. Utafiwa mama. Kuna wengine mna mama zenu mnatamani wafe. Mna baba zenu mnatamani wafe. Mimi natamani baba yako na mama yako waokolewe. Mama mmoja analia, binti yake anamwambia, mama unakufa lini? Mama anashika tumbo, ule mkaja wa bibi, anasema sikuzaa. Anafunga mkanda, mama analia, anasema sikuzaa mimi mchungaji. Kwa mama anasema sikuzaa ila nimezaa mnyoo. Kwa maroho haya ili yatoke, lazima hizi familia ziende madhabahuni. Kama umenisikiliza vizuri, kuna walioingia wenyewe na kuna walioingizwa. Lakini all in all, Yesu leo anatutoa. Inua mikono yako juu. Mpe Bwana makofi. Na kuomba wewe ni kuhani wa familia. Leo usimame kama Rahabu. Kwa imani Rahabu yule kahaba, baba yake wakati anazani yule mtoto ni malaya, kumbe kaokoka. Kuna watu wanazani wewe sasa hivi ni mvuta bangi, kumbe umeokoka. Na kuomba leo ibebe familia yenu. Sadaka sio hela. Sadaka ni ile imani uliyoiweka kwenye hicho unachokitoa. Wengi mnajikwaa. Mimi nataka uniambie baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Kaka yako ni nani? Hivi wewe sema mimi. Hivi wewe una Mungu kuliko Yakobo? Kamuita mwanaye wa kwanza kaweka mkono. Kamuita wa pili kaweka mkono. Kamuita wa tatu kaweka mkono. Kamuita wa nne kaweka mkono, mpaka wa 12. Wewe unaona uvivu gani kuombea mtu mmoja mmoja mpaka unawakusanya, utafikiri wamezaliwa siku moja mapacha wale. Na Mungu anachonisisitizia, anataka kusikia unasema nini. Isaya 22:22, utakalofungua leo litafunguliwa na utakalofunga leo litafungwa. Unatamka nini juu ya familia yako? Kama haipo, manake na wewe haupo. Narudi, kama kuandika majina, andika majina. Rahabu anasema baba yangu na mama yangu, kaka zangu na dada zangu, naomba wasiangamie. Naomba kaka zako, naomba mama zako wasiangamie. Kwa kabla hatujaanza kubomoa, Bwana anataka leo simame. Anasema basi na wasi niapieni kwa Bwana kuwa Mtawatendea hisani nyinyi nanyi mtanitendea hisani. Mtendeeni hisani baba yangu, mtendeeni hisani mama yangu, mtendeeni hisani ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu walivyo navyo. Naomba muokoe roho zao na kufa. Hebu gawanya sadaka yako hiyo kwenye mafungu ya baba, fungu la mama, fungu la kaka, fungu la dada, fungu la ndugu zako. Ambatanisha na sadaka yako. Mtego huko hapo. Usipoipeleka damu kwenye mlango, mauti inaingia kwenye familia yenu. Kumbuka somo letu, tunabatilisha agano la mauti na kuzimu kupitia zaka. Bwana anasema agano lenu mliloagana na kaburi na mauti litabatilika. Kwa sasa hivi tunaenda kutengua chochote kilichotamkwa kwenye ukoo kifutike. Inawezekana ndoa ulionayo inafanana ya baba yako na mama yako. Shangazi aliachika na wewe umeachika, baba kaacha na wewe umeacha. Baba alikuwa na zao ovyo ovyo na wewe una zao ovyo ovyo mtaani, una vitoto vingi kweli, kachumbali za kutosha. Roho ulionayo umeipata kwa nani? Tabia ulionayo umeipata kwa nani? Leo tunaivua. Vitu vinavyokutesa unavijua. Vingine ni vya ukoo, vingine vya kabila, vingine vya familia, vingine umevinunua. Dada mmoja akaenda kwa mganga amtengeneze dawa ya kupata wanaume. Mganga akamwangalia dada, mguu umekaa vizuri, akamtengenezea jini mahaba, hawa analala naye yeye. Anakuja hapa anamwekea mkono, mganga anapiga kelele kutokea Morogoro kule. Mke wangu umempata wapi? Kaja mwenyewe, alikuwa anataka wanaume. Sana, kwani mimi sio mwanaume? Wewe mchungaji vipi, mbona nionea wivu? Kaambia sigombanie njiani. Kamwambia dada, kaomba Mungu mrudishie akili yake. Akarudi. Wewe ulienda kwa mganga kutafuta mwanaume eh. Sasa umempata ustazi yule. Ha? Mimi simtaki. Haya, okoka sasa. Kama mtaki umpate mwanaume Yesu. Haya, sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nayasema haya wanangu kuwafundisha. Usipojua kujiombea utachelewa. Sasa kuna wengine hapa wanategemea mimi nitawaombea leo. Kwa mimi nakujua. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yesu ukimjua anakuokoa. Sasa nimemaliza.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni, Na wilaya ya Ilala. Panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.